الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد الصادق الأمين، وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ما مضت فترة من الرسل إلا بشرت قومها بك الأنبياء. ما مضت فترة من الرسل إلا بشرت قومها بك الأنبياء، تتباهى بك العصور وتسمو بك علياء بعدها علياء. Hakukupita kipindi kabisa ambacho kitakuwa kitapitiwa na mtume, isipokuwa mitume wale walikuwa wakiwabashiria watu wao kwamba kuna mtume wa mwisho atakuja. Zile zama zote, zama na wakati wowote uliopita watu na karne zilizopitia watu, zilikuwa zina furaha zikifikiria kwamba kuna mtume yuaja. Kila mtu akifikiria kwamba kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuja, basi watu walikuwa wakifurahi, wana furaha. Zama zote watu walikuwa wakifurahi. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kutaraji Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtu mwenye kuzungumza tuambia, alikuumba zamani kakusita ghaibuni, alikuumba zamani kakusita ghaibuni, akituambia manani zuoni, akitualika. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuumba tangu zamani, alikuwa ashapanga kwamba wewe utakuja Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashakuumba kama alivyoeleza yeye mwenyewe sallallahu alaihi wasallama kwamba Adam, mimi niliumbwa na Adamu la munjadilun fi tinatihi, uko katika hali ya kwamba ni udongo. Mwenyezi Mungu mwenyewe akituambia katika zuo mbalimbali, akituambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akituambia kwamba wa idha akhadna mithaqa an-nabiyina, tulipotukua ahdi ya mitume, lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma jaakum rasulun, kisha akawajia nyinyi mtume. Yani nyinyi mshapoa utume, mshapoa hikma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mshakuwa ni wakubwa, mshapata wafuasi wenu, lakini mkijiwa na huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwakuta, basi la tu'minunna bihi, mtamwamini nyinyi, mtatoka katika hali ya kwamba viongozi, mketi katika hali ya kwamba ni wafuasi wa mtume huyo. Mitume wamepewa bishara namna hiyo mpaka wakaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aaqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, je, mumekubali hilo? Mwelewa kwamba kuna mtume atakuja baada yenu na akija itabidi mumfuate? Wale mitume wote akasema akrarna. Sayyidina Ibrahim alayhi salam akisema rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika. Hao Waarabu ambapo mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Ibrahim anena ni taraktu, tuambia kwamba mimi hata watu wangu fi wadin ghairi dhi zar'in, ni hata pahala hakuna makulima, hakuna kivuli, lakini akaenda akaombea kwamba rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, watumulizie mtume katika wao wao. Kuma ni bishara hii na Sayyidina Ibrahim kwa nani? Kwa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa idh qala Isa ibn Maryam lil hawariyina wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum, mimi ni mtume kweli kwenu nyinyi.
Kisha mwisho tuambie wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, na wabashiria mtume atakuja baada yangu jina lake ni Ahmad. Vitabu vingi sana vya kizamani ambavyo vilikuwa Zaburi, Taurati, Injili, zote hizi zimemtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kiwazi wazi, isipokuwa tu lile lililoingia katika hivyo vitabu, yuharifuna alkalima min ba'di mawadhihi, wakawa wabadilisha vilma, wabadilisha maneno katika yale maneno ambayo yamekuja katika zile vitabu zao. Ndio pale tukitafuta jina la Mtume Muhammad katika vitabu vya Kikristo na vya Kiyahudi hatuoni tena. Uko wapi jina la Muhammad? Ni tahrif, wamebadilisha, wamezifoji. Kwa hiyo hapo sasa imekuwa si makosa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakubashiriwa, makosa ni wale walioharibu, wale walioandika vitu vingine. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bishara kubwa. Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu ambaye hakuna mfano wake. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hangempangia, hangemwekea bishara zote hizi isipokuwa kwamba ametagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe ni mtu gani. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wewe hatukutumiliza isipokuwa uwe ni rahma kwa ulimwengu mzima. Ikiwa muna shida yoyote, ikiwa muna matatizo yoyote, ikiwa mnahitaji lolote, basi rudini kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumleta tu Mtume sallallahu alayhi wasallam aje basi amezaliwa tu ghafla ghafla mara kumbe mtume ni huyu. Ndio pale watuelezea Shafa bin mamake Abdurrahman bin Auf namna gani alipompokea Mtume sallallahu alaihi wasallam na dalili alizoziona, abana mauliduhu an tibi unsurihi ya tiba mubtada'in minhu wa muhtatami yawmun tafarrasa fihi alfursu annahum qad undhiru bihululi albu'si wan-niqami. Upande huu watu wengine wafurahi, waljinnu tahtifu wal anwaru sati'atun wal haqqu yadhharu min ma'nan wa min kalimi. Aeleza namna gani alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wa sallama. Kule kuzaliwa tu kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni bishara tayari, watu walitambua kwamba kumezaliwa mtu, kutambulikana kwamba huyu aliyezaliwa hakuzaliwa bila kupunguza, bila kudharau cheo cha Nabii Allah Musa alayhi salam, lakini Musa alizaliwa na akafitwa asijulikane kamwe. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana baba uko peke yake, lakini pia alipata jina, alipata cheo kikubwa zaidi, alitangaa, alijulikana. Kuna jambo limetokea, ni kuna nini? Mbona sisi tumekuwa hatuoni moto, kwa kuna moto wale Wafursi wakiuabudu, mbona umezimika? Mbona masanamu yameanguka? Mbona maabidi zile makanisa walikuwa wakiabudu nayo, mbona yamevunjika yote? Kwa sababu gani? Bishara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajatumilizwa hapo, kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaambiwa kwamba wewe ni mtume. Hii ni tukielewa hili tuelewe kwamba hili jambo atakalokula kuja nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo muhimu sana. Bahati nda watu wako waloona nuru yako na tabia njema zako kwako wakatononoka. Bahati lakini kwa wale watu waloona ile nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, wewe umeona nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Je, wewe umemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Umemwelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kitu gani ukaweza kumfuata? Hili ndio changamoto iko hapa. Mwenyezi Mungu hakufanya sheshegi lote hili isipokuwa kwamba alikuwa anataka sisi tuweze kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuweze kumsikiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio akatufanyia mambo yote haya. Angemleta tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asimama yoshakuwa mtume sasa. Lakini ikiwa hatutakuwa ni wenye kumsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatutomsikiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi itakuwa hakuna maana yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfanyia, kututengezea kadi, kutualikia kwa SMS, kwa kila sampuli, kwa magazeti, atualikia tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akija Mgeni wake akija, sisi tusimdharau, tusimtie akilini, tusimshangilie vile inavyostahili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni muhimu sana tuwe tayari kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si mfungo sita peke yake, katika maisha yetu yote. Mtume ametaka tufanye nini? Mtume ametukataza kitu gani? Kile kitakanacho tukifanye na kile kisichotakikana tukiwate. Mimi nitakoma hapa tukihimizana inshallah taala. Mwezi huu mtukufu wa mfungo sita umekuja, ni bishara. Ikiwa wewe una jambo lolote waliogopa, una madeni, una maradhi, una korona waogopa, una chochote, basi mwatie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye peke yake ndiye atakayekutuombea katika mambo makubwa zaidi. Siku ya Kiyama wataka mitume wote atasema nafsi nafsi nafsi, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, yeye atasema ana laha, yeye ndiye atakaye kutusikiza. Lakini ukitomsikiza wewe, hatakusikiza wewe. Kunitambua wakati mimi nimekuamrisha jambo na nini, kisha leo ndo nije mimi nataka kuombewa. Sharti mtambue kuanzia leo. Tuko katika mwezi wa kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumtukuze, tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupatilize kusikiza sifa zake, kusikiza maamrisho yake aliyotetea, tuweze kuyatekeleza. Atakatuswali kwa jamaa, atakatuswali sunna, atakatufanye hili tuwe na tabia njema, atakatutoe sadaka, atakatusaidiane, atakatupendane. Basi haya yote tuwe tayari sisi kuyatekeleza, ndio na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam watakuwa radhi na sisi na watakuwa tayari kutupa kheri zao ambazo zinazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wal afu minkum wa shukran.